القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
شفاء شارح ناسي، له هيأت إحساسي، له وضعت أنفاسي، يتلو النور والآيات، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
حياتي دور قرآني، به أفلاك إيماني، روى قلبي ووجداني، وأزهر في سجاياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن
محياي.
على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
شفاء شارح ناسي، له هيأت إحساسي، له وضعت أنفاسي، يتلو النور والآيات، على القرآن، على القرآن.
وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
حياتي دور قرآني، به أفلاك إيماني، روى قلبي ووجداني، وأزهر في سجاياي. على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن
محياي.
دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدول. دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا. دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا. نظرت إليك بقلب ذليل، لأرجو به يا إلهي القبولا.
دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا، دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
جليلا، السدولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزول. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزول، وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما عظيما جليلا.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu katika imani, hapa tulipo tuko sehemu ya Tana Delta. Sehemu hii ni sehemu ambapo kwamba iko mbali sana na ni sehemu ambapo kwamba pana changamoto tele. Ni sehemu hii walikuwa na kilio wao Kuhusu masala ya maji, lakini walillahi alhamdu kukatoka kikundi ambacho kwamba chajiita kwa jina Salsabila. Salsabila ni kikundi ambacho kwamba chapenda kheri na ncha kheri, na namuomba Allah tabaraka wa taala azidi kukipa kheri kikundi kama hichi. Salsabila hii ni ile aliyoitaja Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitukufu, ainan fiha tusamma salsabila, ya kuwa peponi pana chemchemu ambapo kwamba huitwa Salsabila. Salsabila ni chemchemu ambapo kwamba watakunywa watu wema, ni chemchemu ambapo kwamba maji yake ni tamu na ni maji ambapo kwamba hayakauki wala hayagomi. Nanyi nawaambia Salsabila mlioko hapa, biidhnillahi lkarim, maji hayo ambapo kwamba wema watakunywa na nyinyi mtakuwa miongoni mwao. Leo tumekuja hapa kwa lengo la kuja kufukua kisima. Wamesimamia kisima hichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa gharama zote. Ilikuwa pana changamoto kubwa sana kuhusu masala ya maji. Leo walillahi alhamdu, mambo yamekamilika. Tumekuja hapa kuja kufungua rasmi kisima kama hichi. Sina mingi ya kusema isipokuwa baadaye. Kwa sasa hivi namkaribisha kiongozi wao, mzee wao, imamu wao ambaye kwamba ni Sheikh Muhammad, aweze kutuambia yale ambayo kwamba anayo na anataka kutuambia. Falyatafadhal mashkuran majur.
Asante sana, jazakallahu khair. Nashukuru sana kwa wale walikuja kutusaidia kututengenezea hii maji hii. Hapo tulikuwa na shida sana ya maji. Mahali tulipo, wanawake wanaondoka hapa kwenda kutafuta maji kama 6 kilometers kwenda kushota maji. Leo alhamdulillah tumepata maji hapa, tunapata mambo yetu yote hapa hapa bila kupata shida kwenda mbali kutafuta maji. Kwa furaha leo hata kuzungumza mimi naona sitaweza kuendelea zaidi kuzungumza sababu nimefurahika sana. Hawa Waislamu wenzetu walikuja wametusaidia sana alhamdulillah. Mungu awasaidie siku ya kiyama. Na tunaomba tena tusaidiwe vile vile. Hii misikiti inaitwa Fatima Zahra. Hapa msikiti imejengeka alhamdulillah, maji tumepata alhamdulillah. Shida iliyobaki kwetu sasa ni choo. Hii msikiti bado hatujapata choo. Kama pia tunaweza saidiwa, tunasema kikundi hii Mungu awasaidie dunia akhira. Kwa hivyo insha Allah yangu si mengi. Kwa hivyo asanteni sana, asanteni sana.
Shukran, barakallahu fik. Ni maneno hayo kutoka kwa kiongozi wao. Mimi langu ni bishara njema kwa Salsabila. Salsabila naambia ya kwamba sote twakubali ya kwamba idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathi. Siku zote mwanadamu akifariki amali zake zote humalizika na mambo yake yote huisha isipokuwa kwenye mambo matatu. Kwenye matatu kulingana na muda tataja moja peke yake, sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Wallahi wabillahi watallahi, mumefanya sadaka ambayo kwamba ni kubwa sana. Mumefanya jambo ambalo kwamba ni kubwa sana. Mukenda mbele za haki, mambo haya na thawabu hizi mulizochuma zitawafikia kwenu nyinyi, kwa kuwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku zote hayaanguki, na kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa, hazungumzi yeye kwamba kuzungumza kwake ni kwa matamanio, bali ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Leo kuwapatia watu hawa maji, taarifa niliyoipata mimi kwenye 6 kilometers, kwenye wao kwenda kutafuta maji hupambana na mitihani tofauti tofauti. Watu pambana na simba, watu pambana na fisi kwenye kwao kutafuta maji. Mwisho ni kwamba vyombo pia hawaoshi, Watu likuwa kwenye kuoga ni paka mtu afikirie kwenye kuoga kwa sababu ya shida ya maji. Leo mmewafanyia jambo kama hili, sadaka ambayo kwamba ni bora tena sana. Mmoja katika masahaba Saad ibn Ubada radhiallahu anhu alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mamangu amekufa, naweza kumfanyia sadaka? Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, ndiyo. Kisha akamwambia, ya Rasulullah, ni ipi sadaka bora? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, saqiyul ma, ni kuwanywesha watu maji na kuwapatia watu maji. Ni sadaka ambayo kwamba ni bora tena sana na ni sadaka ambayo kwamba ni nzuri tena sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza pakubwa kwenye jambo hili. Kwa hivyo ni bishara kwenu nyinyi na kwa mwingine yoyote, changamoto mmezisikia kama hizi. Vyoo leo wasema hawana choo. Walikuwa na choo ambacho kwamba walikitengeza wao kupitia miti, lakini kililiwa na mchwa kimekwisha. Sasa hivi aliobakia pale ni mabamba peke yake ndio amebakia chini. Ni jukumu langu, ni jukumu lako kila unayenisikia, na ni jukumu letu sote kwenye kusimama sisi kuwatekelezea jambo kama hili. Mwisho kabisa nasema Allah tabaraka wa taala awabariki na Allah tabaraka wa taala awape moyo huo huo, na hili mulilolifanya mwende mkalikute kwa Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama, kwa kila aliyeshiriki kwenye jambo kama hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nawasalimia ndugu zangu Waislamu wenye ambapo wamenikutania hapa nikiwa mitaani kama hii. Saa hii nashukuru kuwa mmenifurahisha na kunipatia vitu kama hizi, na nashukuru kuwa mmenifurahisha siku kama hii, na inshallah Mungu awafurahishe vile mmenifurahisha. Sina umengi wala mengi la kuongea. Naomba kuwa mnisaidie vifaa vya kutembea. Kuna saa ingine mwiba zingine ndogo ndogo kama hizo wenye ambapo wananisumbua sana kunidungua na kunizidunga miguu. Sasa naomba kuwa munisaidie vitu vyote ambapo inilizulie na hiyo miba. Inshallah Mungu atawabarikia na kufurahisha vile mmenifurahisha leo. Ndugu zangu Waislamu, naomba kuwa mnipatie vifaa ya kutembea na ili inizuilie na hizo mwiba. Jazakallahu khair.
Barakallahu fik. Ni kijana ambaye kwamba ni kilema na amepata mtihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na siku zote mimi nasema tumeletwa duniani kwa lengo la kufanyiwa mitihani. Kijana huyu ni mlemavu, hutembea yeye kwa kupitia magoti yake. Analolililia kubwa ni kwamba apate kijigari, apate kiti ambacho kwamba cha matairi ambapo kwamba ataweza kutembea nacho. Linalomsumbua kubwa yeye ni kwamba miba kwenye akitembea kwa magoti yake anadungika na miba, na ni kijana ambao kwamba anasoma madarasa hapa, mashallah, yuaja madarasa lakini miba humsumbua. Ni jukumu letu vile vile, na ni sote twastahiki kumsaidia kijana kama huyu. Ikiwa leo amefurahi kwa juisi na keki, msike shukurani aliyoitoa kwa kupata juisi na keki, kaifu na vipi kwenye kwake kupata kigari kama hicho. Leo ana furaha tena, hususan kwenye wao kupata jambo la maji, ambapo kwamba ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wao. Mimi nilipoingia walikuwa na furaha na bashasha mno na kushukuru kwa wao kupata jambo la maji. Pepo ya Mungu biidhnillahi salsabila mutaipata kwa jambo mlilolifanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kwake kuhadithia na kutufundisha katika visa kemkem vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno yake, moja kati ya mambo ambayo kwamba ametuhadithia ni kwamba kulikuwa na mwanadamu ama mtu ambaye kwamba aliingia peponi kwa sababu ya jibwa. Jibwa alikuwa na kiu, kwenye kuwa na kiu akampatia jibwa maji na ikawa sababu yeye kuipata pepo. Kaifu na vipi mwanadamu mwenzako aliona shida ya maji Umpatie jambo la maji, ni neema kubwa sana, kwa sababu mwanadamu amekirimiwa na mwanadamu amefadhiliwa kwa mujibu wa aya Allah tabaraka wa taala aliposema, walaqad karramna bani adam, hakika tumewatukuza wana wa Adamu. Tusikieni kilio cha mtoto huyu na kilio cha kila mwanadamu na Muislamu kwenye kipembe cha dunia. Ikiwa uwezo uko, tusirudi nyuma, kwa kuwa ndio pepo yetu duniani. Leo tuko, kesho hatuko, na namwomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo za kusaidia. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.